Misori kuingilia kati na kutatua mzozo huo. Hezron Kimari anaarifu zaidi kutoka Mwatate.
Naam, uongozi wa chama cha KUPPET tawi la Taita Taveta unaonekana kuyumbayumba. Hii ni kufuatia kukosekana kwa kuchaguliwa rasmi kwa viongozi wa kuongoza tawi hili kufuatia makubaliano ama maamuzi ya mkutano wa mwaka wa hapo jana uliohudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori mwaka jana, ambao hadi kufikia sasa wanachama wa chama hiki cha KUPPET wanaendelea kuzua lalama zao na kuelekezea kidole cha lawama kwa uongozi wa chama hichi katika ngazi ya kitaifa. Na hizi hapa ni baadhi ya kauli zao.
The constitution is very clear that in a situation where the official or a member of the union is out of office for whatever reason, then we are supposed to have a by-election so that the teachers can choose their representative. So from last year, we have been knocking all these doors for the officials of KUPPET to give us the limelight, but we have never been given any direction. And therefore, we are standing here as a team of KUPPET members to ask for that right.
Na mwalimu akifiwa kuna hela ambazo anapewa, na mara nyingi hatujuzwi. Kwa mfano Taita kuna walimu karibu 7 walipoteza wazazi wao. Mwatate kuna mwalimu aliaga dunia. Lakini ukifuatilia, je, familia ilifaidika vipi kutoka katika kituo chetu cha KUPPET? Hakuna ule uwazi wa kutuambia kwamba mwalimu alipewa hundi yake ya shilingi fulani. Kwa mfano ukifiwa kuna hundi ambayo unapewa, lakini sisi hatujui.
The office is ever closed. Integrity hakuna. Yeah, when we had our BGA at Wundanyi, where our Secretary General Bwana Akelo Misori was present, there was no budget that was read for 2024 by our branch officials. And therefore, what we expected is that another meeting will be called, even if it's a special meeting called, then a budget is read to us, and then it is approved by the members. But that is something that has not happened.
We are equal members. We are paying dues just like any other member. And we demand for services. We are not requesting, because we are paying for these services, they ought to be provided. So we are calling upon the national office to intervene into this matter and cause for a by-election without regarding, they should bypass the branch executive council or the branch general assembly.
The annual general meeting ambayo ilifanyika last year, pia they did not consider the JSS teachers. Alafu through this docket at JSS, we were requesting Dr. Nancy Macharia through the Minister of Education kindly recruit the teachers as per the ruling of the court this coming Monday, please.
Ndio kauli za wanachama wa KUPPET hapa kaunti ya Taita Taveta hivi sasa wakiwa wanatoa lalama zao na kuweza kumrai ama kumkumbusha katibu mkuu wa chama hiki Bwana Akelo Misori kwamba kufuatia mkutano wa mwaka jana waliweza kukubaliana uchaguzi utaweza kufanyika mapema mwezi wa Aprili mwaka huu, lakini hadi kufikia sasa hawajapata mwelekeo kuhusiana na swala hilo, na hivi sasa wanamwomba mkurugenzi mkuu wa chama hicho Akelo Misori aweze kuingilia kati na kuhakikisha swala hili linaweza kutatuliwa. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari kutoka maeneo yale ya Taita Taveta. Kwingineko ni kwamba katika taarifa yetu tunamwangazia Sharon Auma, raia wa Kenya anaishi Saudi Arabia. Auma amepaza sauti yake akisema amekuwa akidhulumiwa na kujeruhiwa na wafanyakazi huko Saudi Arabia. Sasa anaitaka serikali ya Kenya ichukue hatua za haraka kumsaidia kurudi nyumbani, kwani hana namna yoyote na ya kuepuka changamoto hizo. Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Tarehe 23 Septemba mwaka wa 2019, Sharon Ayuma aliyezaliwa miaka 25 iliyopita aling'oa kwenye safari yake kuelekea Saudi Arabia kujitafutia riziki, ila hakujua yaliyomsubiri, kwani ilikuwa ndio mwanzo wa msururu wa matatizo. Sharon anaeleza jinsi alivyopata kazi kwa mwajiri mmoja kule Saudia, ambapo alipokea kipato cha mkia wa mbuzi licha ya kufanya kazi za sulubu.
In the year 2019, I came here to the city called Tabuk. I started working with my first boss.
Whereby I found the contract was not matching with what I met. So the work was so much for me, and I got tired easily because they were not giving me food, and I was working all day and night without getting rest. So